Naweza jikula vizuri kuliko venye huyu atanikula.
Bro, kwani unyambangi? Babe, kuja usimame hapa ni pupu.
Sina pussy. Pussy inatoka aje na kwani lower ni kutoka Kutoka kwa waist kuteremka.
Kwani kutoka kwa waist kuteremka una? Sasa hata ukiwa na pussy na una mikono inakusaidia je mauso?
Si pussy si inaweza kuliwa.
Na hakuna kitu unafanya.
Na hata uniongeleshi. Naenda kupinduka na kwa Eka hivi.
Kaa hivi.
We kama hujai ngoa pia wewe toka hapa. Unaweza pata huyu mtu umemkufia and then what the fuck?
Alafu hata hakuoni, anaona beshte yako.
Ungako na beshte yangu.
Mnakulana juu ya nduthi.
Si ndio?
Juu ya pikipiki mnakulana. Wewe ulidinya watu 100. Shauri yako, ulidinya watu chwani. Ulidinya mtu mmoja uli alive. Shauri yako.
Welcome back guys again to another episode, and this episode is sponsored by Bogibet.
Bogibet. Because life is already a gamble, you might as well win something. Who knows? Bogibet got you covered. Now let's get into the video, guys. Yo, wagwan, wagwan, my people. Welcome to Black and White, another episode, another banger kama kawaida. Mko na shit in the building. Niliwaambia itabidi mmezoea sura juu. Yo, si change anytime soon. Leo niko na psych, nimewamiss kushoot by the way. It's been a week na feel nikaa nimeabandon mafans wangu. Na wewe huna psych. Kudunge shindano. Ama nikuchune.
Unajua je sina sahi?
Ama nikuchune.
Unajua je sina sahi? Naongoja umalize ndo na mimi nianze.
Haya. Mrembo wenu ndo huyu hapa, ehe, turoge.
Hello guys, welcome back to another episode of Black and White. Kama kawa tukifanya ile kitu, as you all know. Yeah, and today, ngoja. Ngojeni, ngojeni.
Mi naona ndaanza kukata kucheza hizi games juu venye unaniandama nazo. Imagine tunakanga tu hivi. Niko na game. Niko na game. Na ni mimi tu nakuanga ukiexpose hapa nje.
Kwa ukweli hata nyinyi mnajua nakujanga na idea, nakuja kurostiwa hapa. Hiyo nao ni ukweli.
Kinakuramba, kinakugeukia.
Nakujanga na game, nakuja kurostiwa hapa, lakini iko tu on. Acha leo tuone nani anarostiwa, lakini ya leo hakuna mtu anarostiwa. Ya leo nao ni fair.
Okay. Acha hata sibishani, acha tu nyamaze. Juu mi Mungu naye yu nisaidia. Leo tunacheza inaitwa nini? Would you rather, right?
Yeah.
Would you rather. Mi msichana najua vitu amenipangia. Mi I'm just chilling as always.
Sahi sasa ni ananipeana na anajijua.
Mi I'm just chilling. Mi I'm just chilling. Na ngoja tu kurudi. Mi sinanga pressure, tuanze. Turoge basi. Ama mi nikuroge na yangu moja.
Nianzie.
Juu niliambiwa nitafute, nikaanza sema tu, acha nitafute yenye inapatikana ya kwanza ndizo ndapeana. So, question number 1, yeah? Would you rather date a guy who is amazing in bed but broke, or rich but boring in bed?
Acha niendee pesa.
Lakini akuwe poor in bed. Umesema hiyo stiki kuja tu venye inakuja, lakini pesa ikue.
Nitajisort. I'll sort myself.
Utajipanga. Mi heri nikuwe tu satisfied kwa bed, mtu wangu. Pesa tutatafuta, bora tulale njaa. Aki, mbona
Ati najipata hivi na kula ugali na omena. Okay, ni tamu, ya, sijakataa.
Lakini kwa kitanda na unashiba.
But kwa hiyo wiki yote nakula ugali.
Na si unageuzwa vizuri.
Naweza jigeuza. Unajua hata naweza, by the way, naweza jikula vizuri kuliko venye huyu atanikula. As much as ako na game fiti.
Sorry.
I can still do it myself.
Pole, pole. Kwani hujui jokes?
Vizuri tena sana.
Sorry, guy. Okay.
Okay. Would you rather loudly fart in front of your crush or accidentally spit on them while talking?
Bro, kwani unyambangi? Au nyambangi?
Umesema in fart.
Hiyo ni kitu natural, but hiyo kuspit hapana, hiyo ni kitu unaweza control. But pia fart mtu anaweza control. Lakini bro, nani anyambangi hapa nje? Mi usiniambie. Ikitoka imetoka. Lakini ni embarrassing. Kai. Alafu kutoka hapo wewe si crush wangu tu.
Hivyo ndo imekuwa tano.
Tuachane. Tuachane. Juu yo, guy. He, haya. Would you rather be with a guy who talks dirty or one who is shy but does crazy things?
The shy one.
Let me go with the shy one.
Mwenye anafanya crazy crazy stuffs kwa
Yeah. Usiongee tena sana. Na hakuna kitu unajua.
Bedha mio kwangu inakwanga turn off. Mwanaume anaongea sana, bro.
Anaweza kuja kuambia hivi venye atakufanya, lakini ni kuongea tu uchafu, uchafu.
Akifika hapo hakuna kesa.
Lakini hakuna kitu anajua.
Ehe, next.
Would you rather be loved the way you need to be loved or the way your partner knows how to love?
Ah, mi usinipende venye najua.
Akupenda venye yeye anataka.
Nipende venye unajua. Si venye unataka, venye wewe unajua.
Okay.
Sitaki nikae nikaa na control love yako. Unajua naweza kuwa venye mi nimezoea kupendwa, si the right way.
Ama venye unataka kupendwa.
Unaget? Kuna ile expectation tu yako ya
Mi nipende venye nataka kupendwa.
no, me come show me your new skills and all that. Unajua mi nilikwambia, unajua wewe umekuwa ukipendwa in a way different thing.
Na ukipata huu mtu venye anajua kupenda, like
Yeah. Bora isikuwe toxic.
hata yenye anajua ati hiyo ndo kupenda ni iko tu.
Yeah. Tena isikuwe hivyo.
Iko tu.
Tena.
Sasa ukiniambia ati unataka pia venye anajua kupenda, We nipenda venye mi najua.
Mi bora unanipenda na you are treating me right na wewe si mtoxic.
Si unaona, unataka kupendwa venye unataka.
Juu yake inaweza kuwa mbaya wewe.
Girl, ndio yake inaweza kuwa mbaya.
He? Haya, next. Would you rather accidentally send a risky text to your dad or post it on your WhatsApp status for 10 minutes?
I rather post it.
For 10 minutes?
Heri ni post.
Hey, lakini enyewe kutumia mzae naye ni risky, risky.
Mzai, bro.
Guy. Alafu upate ni nude umetuma. Niliwaambia hii tabia ya kusave boy wako daddy. Uwache.
Ama umetumia babako ati.
Usikii? Ati hi daddy.
Zi, hiyo hata iko sawa.
Guy!
Umemwambia ati nilipenda venye ikiwa, nilipenda vile ilikuwa ndani. I want it in deep.
Anakudisown.
Sasa hiyo hadi umeexplain. Sasa hiyo unaweza change aje hiyo statement?
Una block mzae. Alafu unapata ashafungua. So huwezi delete.
And then upate budako ni ama sharp boys. Ako rada mbaya.
Umemtext ako like, mtoto wangu anasema nini? What's my daughter saying?
Si wale watu wa kitambo ati uta confuse. Ati dad sikuwa nataka. Sasa hiyo babako anajua wewe ni good girl.
Niliwaambia usave mtu na jina yake. Save mtu na jina yake. Niliwawarn. Haya. Next, yeah. Would you rather have a clingy boyfriend or text you once a day boyfriend? Huu ni clingy. I know. Huu mdemu mkienda a day kama mjaongea ashaanza ku feel detached. Wewe unakuwa amekutext once a day.
I rather go with the one mwenye ana text once. Mi sitaki kuongea kila siku. Mi nitaboeka. Honest.
What happened to the clingy girl I knew?
I changed.
Ulichange. But hata mi napenda, I prefer the text one. 'Cause mi mwenyewe nitasahau kukutext and then utaanza kukasirika. Si tuongee tu mara moja.
Bure. Once in a while, si ndio?
Ama twice a day, asubuhi, have a nice day, and then jioni, babe, good night.
Hata twice ni mingi. Sasa si lazima hata tuongee. Kwani lazima tuongee?
Communication is everything in a relationship.
Ai, mi si lazima.
Sikia mwenye anapeana advice.
Aina bu. Okay. Would you rather have your period leak in a white pants in public or sneeze and pee yourself in front of everyone?
Heri nijikojolee and then ndawambia nimesweat.
Hiyo na umejikojolea yenye imemwagika hivi.
Si ni ile ya akchu, imetoka kadogo.
For example, ulikuwa na a mini skirt.
Nimeshtuka imemwagika. Ah, but I'd rather have the period thing 'cause ni natural. Hiyo ni natural, mta understand. Sikuwa najua naanza kunyesha leo, so itabidi mmeni understand.
Kukojoa bro.
Mkojo naye ni embarrassing.
Imagine ukiamka and then ulikuwa na kitu inaonekana vizuri unakaa maji.
Alafu imejichora hivi venye imeshuka hivi.
And then ujue venye yunuka bro.
Unaharibu.
Ni mkweli.
Hey, would you rather be single for 5 years or stay in a toxic relationship for 1 year?
Acha tu nikae single.
For 5 years. Unaweza?
Very much.
Kukaa single for 5 years?
Hii hata ni kidogo.
1, 2, 3, 4, 5.
Kwani nimekuwa single for?
For 1 month na unalalamika?
Hii ni mwaka ya 6 actually.
Oh, you wish. Enda ukadanganya mafans wako. Enda ukadanganya mafans wako.
Ukweli na niko single.
Mimi huwezi niingiza box.
Hata usijaribu.
Ngoja. Unanidate na sijui kwani?
Ui. Guy, mkitaka kujua ude mnione kando.
Ah, unanidate? Ah, unanidate?
Mnione kando.
Nilijua tu.
I'm straight. We, me I'm straight. Me, but nakujua. Ati 6 years.
Awe mi niko single na hii ni ya sixth year.
Yes, uko single sikatai, but you've been single for 6 years. You know, uongo.
Eh. By the inaingia sixth year.
We kwenda.
Next week date.
Ui. Dokire. Siwache.
I'm very much single, right?
Siwache.
Aya, to the next one. Would you rather fall asleep in public and snore loudly or sleep talk something embarrassing on a plane next to a stranger?
Siri ni snow. Naenda na zile vitu natural, itabidi sasa kaa nimechoka sina snow, so tutadu.
So in public, ulale snore.
Haina shida, nani angorotangi? Hata kama mngorotangi shauri, hata mimi huwa singoroti, lakini ikikuja kwa hizi vitu mbili heri ningorote.
Sawa.
Juu yo.
Itabidi umengorota.
He? Mi sitaki kujiembarrass. Would you rather your man check your phone anytime or you check his phone anytime?
Hey, I check his phone.
So mtrust, but unataka ya kutrust.
Ah, acha tu zi zi.
Uko na trust issues lakini unataka utrustiwe. Yeah.
Sasa si nilikuwa nichague either way. Juu mi sitaki aangalie yangu. Mbona angalie yangu?
Mbona siangalia yako?
Mbona angalie yangu mi nisiangalie yake?
Mi imagine I'd rather you look at my phone. 'Cause sitaki stress.
Ah, mi niangalie we.
Juu mi najua wanaume nawajua.
Sasa instead ya kukuwa na mtu mwenye anachita ama mwenye hutrust, si umalize tu hiyo kitu once. Mbona unakaa place uko comfortable?
Me I'll check. Me check my phone, I won't check yours. Mi najipenda, I want to live long.
Okay. Kidogo. Would you rather vomit on someone you're attracted to or have them walk on you in the toilet while you're in the toilet?
Ai, si ya kuja kwa choo. Ai, come.
Utaki kumtapikia?
Oh.
Mbona?
Babe, kuja usimame hapa ni pupu. Juu what the hell?
Si mtu una date, someone you are attracted to.
Hakuna, yeah, I don't care. Nani huwa haendi choo?
Okay.
Kwani huwa upupu wewe?
Sikia venye unasema vizuri na najua huwezi.
Than kukutapikia. Ah, lakini hebu imagine umetapikia msee. Ah, hiyo ni disgusting.
Nani?
Haya, would you rather date a guy shorter than you or a guy who dresses better than you?
Vaa tu vizuri. Sasa tena ukikuwa ai, uongo.
Sikuwa mfupi.
Hiyo ni mbaya.
Bedha udem anachukia watu wafupi.
Hiyo ni mbaya. Ni imagine. Sasa mi ni mfupi, sasa atakuwa mfupi.
Already yako tena mfupi.
Ah, ya ibambi wewe. Si tutakuwa nikaa si ndo watoto.
Ndio. Hata mi nilichange taste yangu, niliacha, nilikuwa nimedate watu wafupi sana, nikaja nikaona it's like I'm missing.
Eh, mi watu wafupi sahi. Hawa watu wako na kiburi.
Sasa hiyo ndo
Motherfuckers. Fuck you bitches.
kukuwa mfupi sasa unatukasirikia why? Hata sisi ni wafupi na tujam.
Natuja. Nilisikia watu wafupi wanakuanga na hasira ndogo ndogo.
Ni juu tumekaribia ground. The shorter you are, the short tempered you are.
Dope. Would you rather be with the right person at the wrong time or the wrong person at the right time?
Yep. I rather have the right person at the wrong time 'cause bro, why are you the wrong person in my life? Unafanya nini kwa life yangu if you are the wrong person? I rather have the right person here. Ai, iwe hapana.
Utadeal nayo huko mbele mbele, utaforce issues.
Tutasonga tu wacha tu, but you are the right person. Yeah. Would you rather find out your man has a side chick or he finds out that you have a side guy?
Acha find out tu.
Uko na side guy.
Yeah.
Mbona we demu unajipenda hivyo?
Oh, it's all about me. Well, acha tu ajue tu mi niko na yeye.
Hutaki kujua uko na side chick? Unajua mi kitambo nilikuwa ule demu mjinga, nilikuwa nataka kujua ex wangu amedate nani, huyo dem anakaa aje, anaitwa aje.
Acha tu ikae. Mi hata siwezi taka kujua.
Nilikuwanga nako ka utoto. Kakujua side chick alikuwa anaitwa aje, anakaa aje.
Hata jina staki. But then kuna kuanga na hao watu wa ati acha nikuonyeshe nilikuwa na date nani.
We, kama ni past yako ni past.
Ah, ndo kama nakaa vibaya.
Of course sikai vibaya than your ex. I know I look prettier than your ex, but usinionyeshe ex wako.
Na nasema alafu upate alikuwa anakaa vibaya, utaanza kujichukia. Okay.
Ushindulu, exactly.
Huyu ni yeye ametoka na mi nafanya nini hapa?
Hapa surely. Ama tunafanana na udi.
Eh.
Utafanya nianze kujishuku. Mi usinionyeshe
Ama nafanana na udem tunakaa vibaya sisi wote. Hapana. Ehe.
Would you rather have the worst breath every time you're nervous or sweat every time or sweat through every shirt within 5 minutes?
Yep. Hiyo ni tricky. Kusweat naye ni tricky. Na tena kunuka. Lakini ni kusweat. Hebu imagine.
We change after every minute.
Hebu imagine. Bad breath manzi. Hiyo ina changing everything.
But ni every time you get nervous.
Basi nisiwahi kuwa nervous, lakini huwezi control emotions, unapata tu uko nervous, siri tu usweat.
No, huwezi control emotion.
But watu watakuwa wanasema ule dem you sweat. Kai. Huwa si sweat.
Yeah.
Ni mtu akishtuka. Haya, next, would you rather fall in love fast or never catch feelings?
Yeah, acha tu ni fall in love.
Fast ile haraka haraka. Sasa hapo ndo utakuwa heartbroken ile kabisa.
Sasa kama una fall in love na unaenda kupeleka emotions hapo, sasa hiyo ni shida yako. But we fall in love ukisonga, usi fall in love ukikaa hapo na emotions zako.
Hiyo ni advice umewapea huko nje, na waharibu.
Mi nikosa lakini tena Acha tu nichague basi kukosa kupenda, lakini napenda mapenzi.
Hebu imagine ka
Lakini sipendi mapenzi ya kukaa, mapenzi ya kidogo, hiyo ya dakika kidogo.
Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni nini unapenda?
Hiyo yenye I know I'm weird. Hiyo mapenzi ya dakika kidogo.
Hiyo hata ni kitu exist. Mbona unapenda vitu weird?
Hiyo mapenzi ya dakika kidogo, alafu nikiboeka ni hivyo mapenzi imeisha.
You don't love love.
Napenda mapenzi. Napenda mapenzi. Would you rather be with someone who makes you laugh every day or someone who makes you feel completely safe?
Yeah, better be completely safe. Kucheka tutacheka, ndatoa jokes. But unajua ukifeelingi uko safe around someone, kuna vibe tu.
Kuna ile vibe tu.
Kuna vibe tu, si eti mtaboeka all the time. But pia, tena usikuje kama umeboeka bro. Ama mi nikuje tu nichekeshe.
We make me akumake you feel safe, wewe utakuja na hiyo kicheko.
Mi ndakuja tu, ndaleta tu hiyo vibe yako.
Utaleta jokes.
Hiyo hizo majokes mi ndaleta tu juu. Hebu imagine uko na mtu and then you don't feel safe around them. Like you.
Ama hata kama na feel safe tuko tu, hatuchekangi, hatuna ile vibe.
Hapana. Vibe is everything, you.
Okay, bambi.
Next, would you rather your partner know your body count or ati or your body count be guessed wrong forever?
Acha tu guess.
Forever tu akuwa na body count yako ni chwani.
We shindanga tu, si chwani. Kwani?
Mbona hutaki ajue body count yako?
We mbona ujue?
Is it that bad?
Unajaribu unataka kuimake ikae vibaya.
Mbona isijulikane? Is it that bad?
Mi sikuambii by the way. Kama ni wawili ni wangu, kama ni watano ni wangu, kama ni chwani ni wangu, kama ni so ni wangu.
Unajua ndaanza kuchunguza body count yako ni ngapi?
Haya, next question guys.
Huyu ananilenga.
Next question.
Unanifanyanga na kaholido kwa hii kipindi.
Would you rather know your partner's body count or their most embarrassing secret?
Si heri nijue your embarrassing secrets than body. Za body count inanisaidia na. Wewe ulidinya watu 100. Shauri yako, ulidinya watu chwani. Ulidinya mtu mmoja all your life. Shauri yako.
So unataka kujua embarrassing secret yake na ukipata hiyo, it's so embarrassing yenye hata wewe mwenyewe hutaki hizo mambo.
Si ndamchekelea cause ili happen kaa tuko naye.
Na ikikuwa turn off. Because ni embarrassing na ni secret.
Hiyo naye tricky. Bora ili happen kwa past. Na bora i happen sahi. It's a secret.
What if ni kitu bado inaendelea?
Wewe unaharibu zaidi. Sahi kujua body count yake.
What if ni gay? Nataka kukuambia
Ati ama ashaikuliwa matako.
na kwa embarrassed of it na hiyo ni secret yake. Anaendanga kukulwa ama anaendanga kukulana.
Acha basi tujue body count. Wewe umeharibu.
Hiyo ni mbaya.
Hata umefanya nifikirie tena. Would you rather date someone who's freaky in private or romantic in public?
Uko tu freaky. Au kwani juu sasa tuna Ape, umepeleka.
In private. Asikuonyeshe romance in public.
Mi kwanza mi sipendi. Ay, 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 mi sipendi.
Upendi kuitwa babe.
Mbele ya watu.
Saizo mmekaa watu 50 ati babe kuja.
Mi hata, ooh. Mi najifanya hata si. Okay, mi sijui, mi sipendi honestly.
Mbona? Na venye hiyo feeling ni tamu.
I don't know. Nah, hell nope. Guy, mi hata sita ati babe, fuck.
So chali yako haiwezi muita babe kwa public?
Ah. Ona. Ona.
Unaenda straight to the point.
Ona.
Hebu nipe hiyo simu.
Ona, nisaidie.
Nisaidie hii. Ah!
Ati babe, babe nisaidie. You know, mi nikiwa place, as much as tukiwa watu wengi, and then people are like, babe, babe, una feeling sijui, mi na feeling too weird.
Haupendi?
Like hata kama si mimi nasema, ni mse mwingine anaisema na naona, okay, ni baby yako so.
Mtu mwingine anaitana. Mbona mna show off?
Like mbona?
Hey, mi my love, hebu kuja. Babe, hebu kuja kwanza nikuulize kitu.
Akiana mi siwezi.
Na nikwambia Yashi, hebu nitie babe wangu hapo.
Ah, ah, wrong. Unless kama niko crazy na yeye. Na hiyo sijai, cause mi na feeling too weird, so nika sijai hiyo.
Kwa hivyo hujaifika hiyo point juu bado unaifeel ikiwa
Ati be, ni mbaya.
okay. We are embarrassed.
But I guess nishaita msee hivyo. Okay, I guess nishai.
But si amkuwa mna date.
I get, tulikuwa tuna date, but I guess hata ilikuwa once maybe ni ile.
Oh.
Ni yeye aliniita, so niko like, asi kila mtu ashajua, so.
So ukamwita babe.
You know what? Tuachane nayo. Nishajibu swali yako. Wako tu freaky huko, lakini ya, si wewe.
In public chorea. Okay.
Darn you.
Okay.
But hiyo ni kwa vijana, but kwa madem.
Tuko kwa vijana, chana na wasichana.
Kwa madem mi nayo ni shik. Ni shik. Niita babe. Sijui mbona na feeling uncomfortable. Okay, I'm gay. Okay.
We know, sasa mbona una insist?
Let's go. Acha niache kujitoa.
Ah, ushawaambia.
Sing. Hawajasikia, I'm just guessing. No, I knew it. You see?
Imewapita.
Okay. Would you rather stay in love with someone unavailable forever or fall out of love and start over?
I better start over. Why are you unavailable?
Siko za kwa unavailable.
Aje?
Ayuko?
Ako? Na mbona niko in love na yeye na hayuko?
Si yako na vitu zingine anafanya. Hana time yako.
Mbona niko in love na mtu hana time yangu? We bro, enda.
Ako na time ya kukulana peke yake.
I better be out of love. Acha acha.
Si unataka kukuliwa ama unataka nini?
Ah, why? I better fall out of yeah?
Unakuliwa na anakupea pesa.
Mi nataka kupendwa. Yeah.
Anakuja anakukula, anakuachia bonde la pesa.
Nataka kupendwa.
Mimi. Mama yangu. Msichana.
Sasa mi ndo napenda love. I love love. We hujui meaning ya I love love.
Sawa basi mtu sawa mtu wa mapenzi. Hakuna mtu apendi mapenzi.
Upendi. I see, would you rather have sex in public or in a private place?
Ah, by the way, naweza taka kujaribu in public.
Nini? Ujai?
Public. Watu wanakuona?
Si public place tu.
Si ndio, si kila mtu, si watu wanakuona, kwani juu ni public?
Kwani lazima wanakuona? Mnaweza kuwa mko in a public place but watu hawaoni. Kama mko kwa gari, yes, mmepark mahali gari in a private area, iko public area.
Hiyo ni private juu mko kwa gari.
So unataka kujaribu yenye mnaonekana na watu wale wanakulana?
Juu ya nduthi na mko na ni mchana na watu wanapita.
Juu ya nduthi.
Eh. Si ndio?
Mnakulana juu ya nduthi. Juu ya pikipiki mnakulana. Mko uchi.
Si lazima mkuwe mmetoa nguo zote, nyi mnakulana, nyi jueni. Ni kama ule demu mwenye alikuwanga ameshikilia post ya church hivi na ucha walikuwa church.
Nyuma ya church.
Ulionanga? Ni sijui ni nyuma ya church ama ni kando ya church ama ni wapi. Na wako eh.
So unaweza taka kitu kaa hiyo.
Eh. Inakaa tamu. Kujaribu though. Anyway.
Sawa. I listen, I don't judge. Ah! Ati juu ya nduthi. Bro. Nduthi man, ride nduthi tuende kwa nyumba.
Yaani shule unaruka saa hii ushaniambia ushai have sex juu ya nduthi.
Mimi.
Aki unapenda kuruka. Au ni juu tuko kwa kamera.
Ewo. Mi nishaisema rooftop sawa, kwa stairs sawa, kwa gari sawa.
Kwa nduthi. Kwanza nakumbuka vizuri nduthi, nduthi.
Acha, acha.
Sikulanangi na nduthi men.
Si ati ni lazima akuwa na ioni.
Sitaki. Tumeomba nduthi kwanza tunakulana hata hiyo ndio wasi. Nduthi ya wenyewe.
Chi, amekuruka. Acha tuone to next one, uache kuruka hapa juu tuko kwa kamera.
Nafanya hapa watu jiseme kama kwani mimi ni nitoa nguo na nikalia pikipiki unanikula wewe.
Ni ukweli, ni ukweli. Ah.
Ah. Hiyo haiwezi work.
Would you rather always be the bigger person or finally say something you have held back?
Me my whole life nimekuwa the bigger person. So sijiongei. I be the bigger person. Ni mimi mu understanding, ni mimi nimenyamaza, ni mimi na I apologize first.
Sema kitambo.
Sahii siko in love, sasa sijui kama bado niko hivyo.
Ai.
All my life nimekuwa hivyo. For real. Maybe niwe nimechange saa hizi juu ya kukaa na wewe.
Okay. If you say so.
Maybe niwe nimechange juu ya kukaa na wewe.
Like, uongo. Lakini usiwe unaambianga msee ati usikii mi zi. Unajua ungekuwa
No, like me, tunaona kama sahii tuanze kuargue. Imagine mi ndatulia wa kwanza. I be like, mbona tuna argue na?
Lakini saa hiyo umemrusha maneno ngapi before unyamaze? Ah, tukuwe tu honest. Tuseme basi uko bored.
Ndakuwa nimekupasha reality. Ndakuwa nimekupasha reality kikuuma shauri yako.
Si ndio hiyo?
Umesema unirushe tu chini ya basi, sawa. Would you rather date someone your friends hate or someone your family hates?
Hiyo ni mbaya. Sasa familia yangu inamchukia juu ya
Familia inakuanga na mambo. Wanachukianga tu mtu hata kumuona tu.
familia, kila mtu kwa familia ama mamangu
Yeah, of course. Your family hates ama your friends hate.
okay, na mabeshte wangu wanamchukia juu ya hiyo ni tricky. Sijui. Okay.
Lazima uchague.
Sasa acha niende na mabeshte si beshte.
Mabeshte.
Tena mabeshte wanakuanga right at some point. Ah, acha niende na acha ni date mwenye familia.
Impendi. Okay.
Ah, juu familia, nyinyi na nyinyi endeni huko. Unajua familia inaweza kuwa imeokoka, hawapendi watu wa dredi na ati wanamchukia juu ati ako na dredi.
Na ameweka tu dread na ako sawa.
Nyinyi endeni huko nini.
Si nyinyi mnaolewa ni nyinyi.
Lakini sasa ikifika ni kwa mabeshte sometimes wanakuanga right.
Friends wanakuanga right at some point. But si tena wote.
Si wote. That's why nimeuliza beshte ama mabeshte. Because wakiwa wengi tena usikie na hawajui, si ati wanajuana tena wote. Ni huyu na huyu na huyu. And then usikie huyu anakuambia hivi, huyu unakuwa like hawa watu hawajuani but wameniambia hivi na hivi na hivi.
Question marks, question marks. What's up? What's popping?
Fikiria. Okay, would you rather find someone attractive because they challenge you or because they completely understand you?
They completely understand me. Mbona unanichallenge?
Okay.
I mean, I love love, yeah? Unaona?
Watu wa mapenzi heri sisi.
Guy. Hey. Okay. Sawa. Acha nisishinde nikijitetea. Would you rather have your ex watch you glow up or see your crush dating your friend?
Acha tu ex anione nikiglow.
Ah, ah.
Crush yangu ako aya, lakini unajua you happen.
Ana date best yako.
Unaweza pata huyo mtu umemkufia and then what the fuck?
Alafu hata hakuoni, anaona best yako.
Ako na best yangu. Ah, sitaki, hey. And then beshte yako ako hapa anakuja kukwambia venye, oh my man.
Aki my man. Oh my man.
We ukimenya we. Ũcio ingĩheo ndagĩka igĩrĩ ningĩgũcokeria. But anyway.
Unasema ex aone ukiglow.
Acha tu aone nikiglow, sasa tutadu.
Haya.
Would you rather fall for someone's voice and the way they speak or the way they listen when you talk?
Yep. Kwanza mi siku hizi sauti inanifanya na
Mtu anakuongelesha na sauti ingine uko, okay.
kama kuna wewe umetumu nitumiange tu ma voice note asubuhi wewe. Yo.
Na sijui mbona inakuanga Unaona watu wanakaa vizuri, at some point una expecting venye anakaa, voice inaendana na venye anakaa.
And then nakuja na kudisappoint. But kuna wengine wako tu.
Wa, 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 wa.
Ama nimeanza kufall in love.
Unafurahisha mtu alafu anakuja kukuongelesha, unasikia ni kama msichana anakuongelesha, what the fuck, nigga.
Lakini kuna mwingine tu ako sawa. Sauti tu.
Eh, kuna mwingine ako tu sawa, kila kitu iko top.
Mimi sijui hapo sana nacheka.
Mashallah.
Kwanza mimi siku hizi sauti inanifanya wi.
Eh, we jibu.
Sijui ati would you rather?
Would you rather fall for someone's voice and the way they speak or the way they listen when you talk?
Sa juu mi si mtalkative. Bro, bring that voice on. Bring that voice. Mi sikaange mtalkative.
So unataka kushinda hivi?
Eh, nikikusikiza 'cause napenda hiyo sauti.
Bro, continue.
Kwanza mbona siku hizi napenda
But then when unatumianga watu unawaambia, "Babe, ongea tu hapa nikilala. Ongea tu, niambie tu maneno matamu tu nikilala."
Eh. Mbona unanyamaza? Aki, mi ukitaka niingie box yako, acha niwapee siri. Nitumiange tu voice note. Unaniongelesha kwanza asubuhi. Kwanza time yenye siendi job ati naamka asubuhi napata ui.
Mashallah.
Umeniua bro. Lakini tena usikuja na sauti ya dem hapo.
Nilikuwa ninasema.
Ah ah, we ishia wewe, hapana.
Ah, nakupenda sana.
Okay, next. Would you rather your crush hear your wildest thoughts about him or see your search history?
Angalia tu search history. Angalia tu.
Unasema hizo wild thoughts ni zako.
Eh, hizo all that hata tu nikiekee juu ah ah. Vitu ziko kwa hii akili yangu. Hey. My God, my God, my God.
Aki yenyewe vitu zenye unafikirianga saa zingine huwa anakaanga peke yake anaanza kucheka. Ukiona amecheka jua amefikiria kitu ya upuzi.
Ah, angalia tu search history. At least najua kuna kitu weird utapata hapo.
Okay.
Lakini kwa akili, Hii yangu ni chafu kuliko OnlyFans. Hii yangu, and I know myself.
Okay. Unajijua? Okay.
Okay, would you rather?
Yep.
Would you rather? Where was I? Would you rather be attracted to someone's ambition or their peace?
Peace. Mimi napenda peace. Be my peace, I be your peace. But ambition pia.
Unataka kuwa attracted kwa ambition ya mtu?
I'd rather have peace.
Bro, you cooked.
Yeah.
You cooked. You both cooked.
Would you rather, yeah, your partner be amazing at foreplay but finish first, or last long but be boring?
Acha ninena huyo wa foreplay.
Short and sweet.
Hey.
Lakini unapenda foreplay.
'Cause
But hizo mi na feelingi hiyo ngono kashort ndo kanakuanga kasweet. Than unipindue, unipindue, unipindue alafu
hata hiyo dick ikiwa ndani mi hata okay. Acha tu ninyamaze, acha nisichome ba.
dick ikiwa ndani nini na happen sema.
Ah, but acha tu niende na hiyo short and sweet. Acha niende na foreplay jua. Ah, ah.
Okay.
Mi utashinda hapo na uko boring, bro. Aje.
Okay. But yenyewe inachokeshanga demu na hakuna kitu unafanya.
Na hata uniongeleshi.
Tuko tu hapo tunaangaliana.
Hapo kweni mwenye hata akupindui.
Akukiss ama
Unaenda kupinduka na kwa eka hivi.
kaa hivi.
Ugh.
Kwani ni wewe peke yako unasikia vizuri bro?
Bro, bro.
Si ni sisi wote.
Would you rather
Yeah.
trip and fall in front of a crowd or call your teacher mom in front of the whole class?
Ati I call my teacher?
Would you rather trip and fall in front of a crowd or call your teacher mom in front of the whole class?
Seri niite teacher ya mom.
Nataki kuanguka?
Oh, unajua nishaanguka nikiwa high school.
Mimi nianguke, siwezi amka.
Niliangukanga ati unajua dem alikuwa ananikimbiza na nini? Na anajua atawatch. Alikuwa ananikimbiza na kichwa ya kuku. Kuku imechinjwa.
Acha nikwambie, nikiwa high school,
Nikatoka pia nikaanguka watu wakuwa embarrassed.
kuna dem aliangukanga and then alikuanga mbigi. Alafu hiyo siku kulikuanga kwanza na wageni. Alianguka hapo mbele ya prinsi na wageni. Na kulikuwa na mato. Aki, it was so embarrassing. Mimi nilikuwa nasema ingekuwa ni mimi singeamka hapa.
Aki inakuanga embarrassed.
Imagine aliamka na akaenda akicheka.
Na si ndio su.
Mimi ninge akia nani? Mi hata sahii nianguke, mi sijui kama naweza amka.
Sasa utalala hapo alafu?
Imagine umeanguka mbele ya watu.
Si nishaianguka nikaamka nikaendelea na safari.
Ah, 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 ah. Eh, hapana.
Kwanza iko kenye kilikuwa kinanikimbiza kikaanza kucheka. Karo wewe.
Hadi umemtaja Karo wewe.
Maana yake alinikimbizanga.
Amekuwa.
Alinikimbiza na kichwa ya kuku.
Unaona venye watu wanapanganga line wakichukua food. Watu wamejaa hapo kutoka form 1 mpaka form 4, alafu class yetu zilikuanga form 1 north south. Ni majina ya watoto wote wako hapo, alafu unaanguka mbele.
Alafu ikuwe watu wanakuanga wamekuogopa, we ni bad girl.
Na uko form 3. Alafu unaanguka.
Alafu unaanguka.
Ilikuwa embarrassing.
Maform one wanakuchekelea.
Aki ilikuwa embarrassing. Okay, my last, mi hata hiyo nimeshika. Would you rather have your upper part of the body or your lower part of the body?
Hey, hapa. Sasa lower inabaki ya. Sasa nakosa, okay. Sasa heri basi nibaki na hii. At least nakula.
Unafanya vitu zako na uko na mikono and whatever, by the way.
Sasa ni lower kutoka wapi? Niko na pussy. Sina pussy? Pussy inatoka aje na kwani lower ni kutoka?
Kwani lower kutoka kwa waist kuteremka una?
Kutoka kwa waist kuteremka.
Sasa hata ukiwa na pussy na una mikono inakusaidia je mauso?
Si pussy si inaweza kuliwa. Kwani
So kazi yako ni kupanua watu miguu kukuliwa.
sasa napanua miguu gani na hata sina.
Si sasa ukiwa na hapo uko na miguu uko na chini, kazi yako ni kukaa tu hivyo.
Sasa ndio nasema. Haiwezi kuwa kutoka hapa.
Sasa hiyo si ni kama utakuwa na kila kitu wewe kwenda.
Sina miguu.
Hauna hata hiyo pussy.
Hey, acha basi nibaki na hizi. Sasa hata nabaki na hizi za juu za kufanya.
Za juu.
Kama sina pussy.
So pussy ni ya maana kwa life yako vibaya sana.
Utaenda chona, utasuna, utapuna.
Uko sure una concentrate na kususu na kupupu.
Wewe naona kwa hiyo unanipeleka, sitaki mambo zako.
Kususu na kupupu ndo important. Hiyo ndo unatetea.
Ai.
Uko sure hiyo ndo unatetea?
Hiyo ndo natetea.
Ah, sawa.
Lakini si kuna watu survive hata na kichwa peke yake. Hujaiona ni kwa movie niliona.
Si kichwa peke yake. Ah, hiyo ni movie. Uko na ufala.
Wednesday.
Uko na ufala, hiyo ni movie.
Si niliona.
Hiyo ni movie.
Would you rather mispronounce, hata nishaanza. Would you rather mispronounce a word confidently in a meeting or laugh at something that wasn't a joke?
Yep. Yeah. Hebu imagine umekaa hivi kwa meeting alafu unacheka watu wote wako serious. Si heri ni mispronounce.
Acha tu ning'oe juu vitu zingine we kama hujaing'oa pia wewe toka hapa.
Meaning nilikuwa na concentrate ni
Msinibo.
heri tu ni mispronounce juu inaonyeshana akili yangu iko hapo. Ni mambo mingi zina maneno ndo zinagongana kwa mdomo.
Hey, ni mambo. Lakini ati watu wamenyamaza, lakini mi naweza cheka.
Alafu unacheka.
Ai, mi kwanza nishaicheka tukiwa high school kwa CU. Watu wamepreach, mi niko hapa nimecheka.
So unacheka?
Ilikuwa funny. Kitu ilini tulikuwa tunapiga story.
Huyu msichana.
Sasa nikaambiwa kitu funny na mi singenyamaza. Mi nikacheka.
Yo.
Nilisikia. Kai kidogo niseme jina yangu.
Masi. Kuja hapa. Nini? Uitwi hivyo ama unaitwa hivyo? Sasa wanataka tuseme Yashi.
Yashi form 3.
Ati Yashi, Yashi.
Ulisikia Yashi form 3 is?
Stand up.
Ah, silikuwa CU. Si ni watoto. Ati mnaweza nyamaza hapo nyuma.
Yeah.
Ati sasa hiyo tuko CU. CU my foot. Anyway. That's it, guys.
And that's it with this video. Na tukimalizia ati hii video iko sponsored na Bogi Bet. See you next time. Peace out.
Bye bye, guys.